Asanteni ndugu zangu wa Tanzania, kwa jina naitwa Shedrack Yusuf Chaula. Asanteni ndugu zangu mawakili kadha wa kadha kwa kuweza kunitetea, na pia napendeni kuwashukuru Umoja wa Tanzania wote mliosimama vikali kuhakikisha mnanitetea. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Jina langu naitwa Twaha Salim Abdalla Mwaipaya. Siku 5 zilizopita mimi Twaha Salim Abdalla Mwaipaya, Godi Listen Marisa, James Mbowe na Watanzania wengine tukishirikiana na wakili msomi Peter Kibatala tulikubaliana kumchangishia michango ndugu yetu Chaula, kaka Shedrack ili awe huru kutokana na hukumu ambayo alipewa na mahakama baada ya kusemekana amechoma picha ya rais huku akitamka maneno mbalimbali ikiwemo akisema maisha ya Watanzania ni magumu. Kwa hiyo Watanzania walijitokeza kuchangisha michango hiyo mpaka leo ametoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru Watanzania wote ambao waliguswa na kutoa michango. Sisi tulikuwa tunakusanya tu michango, lakini tunaamini Mungu alitenda zaidi ya malengo yetu. Kwa hiyo karibishe wakili, anaweza akasema masuala machache ya kiwakili, lakini tumemlipia faini ya shilingi milioni 5 na sasa amekuwa huru kuanzia leo. Hata mkisoma t-shirt yake imeandikwa Car of God, yani gari la Mungu. Hawezi ukaacha gari la Mungu ikaendelea kubaki magereza. Asante sana.
Tulikuwa tunashughulikia swala la kisheria la Bwana Shadrack Chaula ambapo alihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Rungwe tarehe 4 kifungo cha miaka 2 au faini ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo tumefanikiwa sasa kama ambavyo wananchi wamejitolea kumchangia, faini imelipwa shilingi milioni 5 na leo tulikuwepo wilayani na Rungwe kwa maana ya mahakama ya wilaya ya Rungwe ambako tumekamilisha taratibu zote za kisheria kwa ajili ya kulipa faini hiyo, na hatimaye tumekuja hapa gerezani mkoani Mbeya, hapa Ruanda ambako ndiko alikokuwa amefungwa huyu Shadrack. Tumefanikiwa pia kufanya taratibu na tumekamilisha taratibu, sasa ametoka, yupo huru kama ambavyo mnamuona, tupo naye. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tuwashukuru Watanzania kwa michango, kwa upendo na ushirikiano. Lakini pamoja na hili rufaa yake bado itaendelea kwa sababu kuna michakato ambayo tuliona haikukaa sawa, nataka kuweka rekodi sawa sawa. Kwa hiyo kuna swala la kukata rufaa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya litaendelea.
Umemtazama hapo Shadrack Chaula ambaye alikuwa amechoma picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Hii leo ameweza kutoka, na nikumbushe kuhusiana na huyu msanii wa sanaa ya uchoraji Shadrack Chaula, ni kitu gani ambacho kilimpelekea pale wakati ameweza kufikishwa katika gereza la Ruanda kule hapa mkoani Mbeya. Sasa msanii wa sanaa ya uchoraji Shadrack Chaula mwenye umri wa miaka 24 alijikuta akiingia matatani baada ya kujirekodi video fupi akitoa maneno makali dhidi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kisha kuchoma picha ya kiongozi huyo mkuu wa nchi. Sasa kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga aliongea na Mwananchi Digital siku ya Julai 2, 2024 kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo Juni 30 mwaka 2024 katika kijiji cha Ntokela kilichopo wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya. Sasa nikinukuu kile ambacho alikuwa amekizungumza RPC Kuzaga alisema mtuhumiwa ni msanii wa sanaa za uchoraji katika kijiji cha Ntokela kata ya Ndato wilaya ya Rungwe. Alitenda kosa la kuchoma picha iliyomwonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitendo ambacho ni kinyume cha taratibu za nchi na fedheha. Kuzaga alisema jeshi la polisi liliendelea na mahojiano na mtuhumiwa kujua sababu za kufanya kitendo kile ambacho kimekuwa ni taratibu na upelelezi ukawa unaendelea pia. Kulikuwa kuna maneno mengi sana kwa mitandao ya kijamii, huku walio wengi wakiwa wanasema kwamba hajafanya kosa kwa kile ambacho amekifanya kijana huyo, lakini pia walio wengi wanaendelea kusema kwamba amefanya kosa kuchoma hiyo picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kukawa kuna mvutano hapa katikati kati ya mawakili ambao wamekuwa wakimtetea na wakiwa wanasema kwamba wanashindwa kuelewa hilo ni kosa gani ambalo amelifanya mara baada ya kuonekana kwamba amechoma picha hiyo. Na je, wengine wakawa wanauliza kwamba hiyo picha ambayo alikuwa ameichoma ilikuwa ni ya rais, ni kweli ilikuwa ni ya rais ama yeye ndo ambaye alikuwa ameichora? Sasa wakili wa kujitegemea Philip Mwakilima yeye alizungumza na Mwananchi akisema kwamba hakuna sheria wala kifungu kinachoonyesha kuchoma au kutochoma picha ya kiongozi huyo ni kosa na hakuna athari yoyote kwa jamii. Alisema hakuna uthibitisho wa hoja kwa moja kwa moja kwa mtu aliyeonyesha uhalisia au usahihi kuwa picha iliyochomwa ni ya rais, kwani hakuna ushahidi. Sasa nikinukuu kile ambacho alikuwa anakisema hapa, wakili wa kujitegemea Mwakilima alisema, je, hiyo picha iliyochomwa ilipigwa na mpiga picha wa serikali? Atoke hadharani kueleza umma athari yake kwa jamii na taifa. Nia ya huyo mchomaji ilikuwa na athari gani? Ni nani aliyeweza kuonyesha kifungu cha sheria kuwa kuchoma picha ni kosa? Kama picha ni ya kuchora imefanana na sura ya rais, kwani inaonyesha uhalisia wa kuwa ni yeye. Hapo hakuna kinachowezesha kuonekana kwamba ni kweli amechoma hiyo picha ni yeye. Sasa kuna wakazi pia walikuwa walizungumza kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekifanya huyo Chaula mara baada ya kuonekana kwamba alichoma hiyo picha. Sasa mkazi mmoja wa kule kijiji cha Ntokela pia aliweza kuelezea kwamba msanii wa sanaa ya uchoraji alikamatwa akituhumiwa kurekodi hiyo video na kuisambaza mtandaoni. Yeye alisema kwamba ni kijana ambaye ameonekana si mgomvi wala sio mtu ambaye anaonekana akiwa ana mambo sana ya siasa wala sio mwanaharakati, lakini watu wengi wameshangazwa na hiki ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo watu wengi pia wakawa wameendelea kuzungumza kwa kile ambacho kimekuwa kiendelea, hususan diwani wa kata Ndato Samuel Majuto ambaye alisema tukio hilo limezua taharuki, kwani jamii imeshindwa kuelewa alitumia muda gani kujipiga picha na kutuma kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nikinukuu kile ambacho alikuwa amekisema diwani, alisema hata sisi tukio hilo tulishtuka baada ya kusambaa mitandaoni. Mlengwa ni kijana mtiifu na anaishi vizuri na jamii, hana matukio mabaya na anashirikiana vyema katika maendeleo. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yametokea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kwa kijana huyu ambaye anasadikika alichoma picha hiyo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Ezekia Mteo kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Tulikuwa tunashughulikia swala la kisheria la Bwana Shadrack Chaula ambapo alihukumiwa na mahakama ya wilaya ya Rungwe tarehe 4 kifungo cha miaka 2 au faini ya shilingi milioni 5. Kwa hiyo tumefanikiwa sasa kama ambavyo wananchi wamejitolea kumchangia, faini imelipwa shilingi milioni 5 na leo tulikuwepo wilayani na Rungwe kwa maana ya mahakama ya wilaya ya Rungwe ambako tumekamilisha taratibu zote za kisheria kwa ajili ya kulipa faini hiyo, na hatimaye tumekuja hapa gerezani mkoani Mbeya, hapa Ruanda ambako ndiko alikokuwa amefungwa huyu Shadrack. Tumefanikiwa pia kufanya taratibu na tumekamilisha taratibu, sasa ametoka, yupo huru kama ambavyo mnamuona, tupo naye. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, tuwashukuru Watanzania kwa michango, kwa upendo na ushirikiano. Lakini pamoja na hili rufaa yake bado itaendelea kwa sababu kuna michakato ambayo tuliona haikukaa sawa, nataka kuweka rekodi sawa sawa. Kwa hiyo kuna swala la kukata rufaa Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya litaendelea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.